Kisima chenye uhai ni wewe, ni wewe Yesu. Mwambie shida zako, mizigo yako, atatatua na wewe utapona.
Mweleze shida zako, Yesu atakujibu. Yesu ni mwaminifu, ataondoa aibu. Yesu wangu, mfalme wangu, Mwokozi wangu, atakujibu.
Mzee wangu Delphin Zanzo, tunawakaribisha ACART DRC Acapella katika kipindi chetu cha leo kwa mara tena. Tuko pamoja, wanaitwa Makadam Creation, tunawasalimu pale pande za Goma, nikiwa na mzee Mshabaha studioni, Berger Muhindo ndio mimi. Hatujui ACART DRC Acapella mnaendelea vipi? Maendeleo yenyu ni vipi? Mnaendelea vipi katika kimziki mnaendelea vipi? Yani experience yenyu ya mziki inaendelea vipi? Kwani hii ni interview nyingine, kuna kama mwaka mmoja hivi tunaenda kukamilisha, karibu ni mwaka mmoja baada ya kuwa live katika kipindi chetu.
Asante sana ndugu journaliste, tunafurahi tena kupita kwenye hii radio, kwani hii ni radio yenye inasaidia baartiste sana avec hii emission. Vraiment vitu yote vinatembea bien, inatukutanisha na bafane betu, ba auditeur wa radio bote benye wanajua groupe yetu ACART na benye habaijue, inatukutanisha na inatia vitu vyote vikuwe clair vraiment. Oui, tunafurahi tena kujikuta hapa ku radio, groupe inaendelea mzuri sana vraiment. Vitu viko mingi sana vya mupya mu niveau yenye kupublier, tuko tunaenda tunapublier pole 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 sana, paske vitu ni vya mingi, donc tunavitia kwa wakati paske il faut ordre mu kila kitu. Groupe inaévolue très bien, tuko na nyimbo za mingi za mupya ko zenye ziko déjà ku chaîne ya YouTube, zengine zingali mu studio, zengine ziko tayari kuwa publier. Et d'ailleurs tunaprofite kuannoncer watu wenye biko nafata émission ke tuko na nyimbo déjà yenye iko en ligne, imekuwa en ligne leo mchana déjà iko en ligne, watu waende ku chaîne baandike, iko cover ya Chorale Ambassadors of Christ. Tulifanyaka audio, nadhani watu washaisikia, lakini video imetoka leo, wanaandika yatupasa kushukuru cover by ACART. Donc wanaenda ku chaîne yetu tu wanaandika soit ACART RDC bataikuta, soit yatupasa kushukuru Ambassadors of Christ, yatupasa kushukuru cover by ACART. Chanson iko pale déjà, wanaingia tu ku chaîne yetu wataipata, imekuwa lancée leo, donc ingali ya mupya mupya, mwataingia tafata kwa kwanza wa kwanza. Sinon santé ya groupe iko très bien, tout va bien, na tuna remercier watu wote pour le moment. Déjà tunakuta évolution iko nende inakuwa ku chaîne pour dire que watu mingi biko nyuma ya groupe ya ACART na wanaipenda sana.
Kwa nini ACART DRC Acapella mmekuwa mkifanya cover nyingi za kwaya kama Injili Family, Ambassadors of Christ, pia wasanii wengine wakubwa wakubwa? Je, kuna kitu mnaingiza mkifanya cover ya msanii ya wimbo wa msanii mkubwa ama ya kwaya fulani? Je, kuna kitu ambacho huwa mnakiingiza mkifanya cover hii?
Oui, watu bajue kwanza kufatana na ile question yako ke tunafanya musique gospel, na wakati tunafanya musique gospel kitu ambacho tunakiingiza au à d'autres termes, kama nimesikia bien, intérêt tunapata ni évangélisation kwanza. Wakati tunafanya musique gospel, intérêt ya kwanza ni sawa tu wamefata manyimbo banajua tena jina la Yesu tena, wenye walikuwa wajue Yesu, peut-être message ya munyimbo inawafikia, wanafurahi sana, wanaokoka, wanaacha zambi na wanamjua Yesu. Ile ni intérêt ya kwanza. Intérêt ya pili ina renforcer amitié entre sie na ile chorale na bafane, parce que chorale inaweza tuambia ya muinterprète nyimbo yetu, soit chorale inaweza tudemander tuinterprète, bon tunaongea tunakaa qu'est-ce qu'il faut pour que tuinterprète, Soit public naipenda sana, sie tuna offrir public ile version ya acapella, soit chorale demande, soit sie peke tulichoisir, tunakuta ni nyimbo napendewa sana, et puis il faut public ipate version ya acapella parce que kwa ba amoureux ba acapella. Ile ni intérêt ya pili, donc ina unir ACAR na chorale, ina unir bafane ba ACAR na bafane ba ile chorale ingine, wote tunabaunganisha fasi moya. Donc et puis ya tatu, kuko possibilité nyimbo ikwe sama isikilikane sana, tunairudiria mena inakuwa tena na visibilité sana kushinda gisi ilikuwa, mena tunasaidia ba chorale. Donc iko tu mwile genre ya kama niseme partenariat au union, donc kusaidiana mu genre ya vile. Oui, bref, ile ndio mimi napashwa sema intérêt ya kabambi sana.
Asante. Kuhusu cover yenyu ambayo mmefanya na Ferre Gola, inaitwa Amour Illusoire. Una ujumbe gani kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu?
Oui, ujumbe nye ndapatia basikilizaji na batazamaji wote donc ni kufata surtout parole za chanson. Hii chanson bamingi biko ajiposer ma question comment ACAR iliimba mapenzi, comment c'était, comment ACAR iliimba Ferre Gola, mais juste réponse ndeza bapatia: Ferre Gola ni artiste sawasawa na wengine, différence eke peut-être afanyake musique gospel, mais il faut kufata njo texte nini aliimba, eske na message yenye aliimba inakataziwa kwa Bakristu. Peut-être problème itakuwa bamingi mu compréhension ya français au lingala yenye alitia ndani, mais texte iko amour illusoire. Leçon morale ya hii chanson, anaimba juu ku donc anaambia watu, anaimba juu watu kufanya nani, prise de conscience. Amour parfois inaweza kuwa trompeur, na anatia watu en garde contre ma apparence, na anasouligner importance ya prudence mu relation amoureuse tuko nazo, parce qu'il est essentiel de ne pas se laisser aveugle par des sentiments qui pourraient être basés sur des illusions, afin d'éviter des blessures émotionnelles profondes. Cette chanson rappelle que l'amour véritable nécessite l'honnêteté, compréhension et réciprocité. Elle invite à une réflexion sur la nature des relations et sur la nécessité de discerner entre un amour sincère et une passion éphémère ou illusoire. Oui, donc en fait conseil ndapatia watu ya mwisho, watu sawa wanasikia nyimbo wakuwe nafata texte kwanza. Donc avant batie ma commentaire, wanaanalyser texte, mtu alimba nini, mwisho ni nini, ana lengo gani. Voilà, ndio vile. Donc sie kila kitu kenye tunaona hakiharibishe akili ya société, kila kitu kenye hakiharibishe mentalité ya mutu, hakinuire kuimani, tunakiimbaka. Donc si hatuna problème ya jina, oh Ferre Gola, Fally, nani, hapana. Sie problème yetu ni message, message gani yenye aliimba njo yenye inaomba na sie tuimbe. Hatuna problème na jina ya mutu, parce que kwa watu wenye wanaweza waza peut-être abo biko mieux que ule mwe wanasema jina yake, kumbe abo ndio wanafanya vitu vya mbaya sana, par exemple.
Na bandoto na nga esina desina mobali na nga tena ye chocolat café tae mannequin na prénommé ye ma douceur.